Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari pamoja neno la Mungu leo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022, Dominika ya pili ya Pasaka mwaka cha Dominika ya huruma ya Mungu. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya 19 hadi ya 31. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Yohane sura 20 aya 17. Wapendwa katika Kristo, leo ni Dominika ya pili ya Pasaka, ambapo kwa namna ya pekee Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya huruma ya Mungu. Na masomo ya leo yanatafakarisha kwa namna ya pekee juu ya fumbo la Pasaka na huruma ya Mungu. Dominika hii ya huruma ya Mungu ilianza kuadhimishwa tangu mwaka 1935 na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2000 aliiweka rasmi na kutangaza kuwa inaadhimishwa katika kanisa katika Dominika ya pili ya Pasaka. Dominika hii kadiri ya mapokeo hutanguliwa na novena ya huruma ya Mungu ambayo inaanza Ijumaa Kuu hadi Jumamosi kabla ya Dominika ya pili ya Pasaka. Kipindi cha Pasaka kina pande mbili, ambapo kwa kifo chake Kristo ametukomboa kutoka utumwa wa dhambi, na kwa ufufuko wake anatufungulia njia ya kuendea uzima mpya. Uzima huu mpya ni kuhesabiwa haki, ambako kunatuweka tena katika neema ya Mungu mwingi wa huruma, ambaye kwa pendo lake alimtoa mwanawe wa pekee ili atukomboe kutoka dhambi, ili nasi tuweze kuenenda katika uzima. Katika somo la Injili tunawaona mitume ambao imani yao imetikiswa baada ya mateso na kifo cha mwalimu wao Bwana wetu Yesu Kristo, na kusababisha wajifungie ndani kwa hofu. Yesu anapowatokea anawapa tumaini jipya kwa kuwaambia, amani iwe kwenu. Kwa hii salamu mitume wanatiwa nguvu na hofu yao inaondolewa. Na Tomaso ambaye mwanzo hakuwepo, naye anaondolewa hofu na kuitikia, Bwana wangu na Mungu wangu, ikiwa ni ishara ya kumtambua na kumwabudu Yesu mfufuka. Baada ya kuondolewa hofu, Bwana anawatia nguvu na kuwapa utume kwa kuwapatia Roho Mtakatifu na kisha kuwapa uwezo wa kuondoa na kusamehe dhambi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni katika kumtoa Roho Mtakatifu, Kristo mfufuka anawapa mitume uwezo wa kimungu wa kuondolea dhambi. Anawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaowaondolea dhambi wataondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Injili ya Yohane sura 20 aya ya 17. Hapa Bwana wetu Yesu Kristo anaiweka rasmi sakramenti ya kitubio. Ndugu zangu, katika mapambano dhidi ya maelekeo ya tamaa ambazo haziachi kutupeleka katika uovu kutokana na udhaifu wa kibinadamu, Mungu Mwenyezi kwa huruma yake analipatia kanisa na kwa huduma ya mitume uwezo wa kuondolea dhambi wakosefu pale wanapotenda dhambi. Mungu mwenyewe ndiye mwenye kusamehe dhambi. Ni kwa nguvu ya mamlaka yake ya kimungu amewapa watu uwezo huo ili wautumie kwa jina lake. Na hivyo kwa njia ya sakramenti ya kitubio, mbatizwa anapatanishwa na Mungu na kupokelewa tena kama mwana mpotevu. Kwa sakramenti ya kitubio, ndugu zangu, tunatakaswa dhambi na kuponywa majeraha yatokanayo na dhambi, na hivyo kutustahilisha kuwa wana wa Mungu. Hivyo katika Dominika ya leo, ndugu, kila mmoja anaalikwa kuijongea sakramenti hii ili kujichotea neema katika kisima cha huruma ya Mungu, ambaye daima ni mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema na kweli. Kwake hakuna kosa lolote, hata liwe kubwa namna gani, ambalo mtu hawezi kusamehewa. Hakuna mtu, iwe ni mwovu au mwenye hatia, asiyetakiwa kutumaini kwa hakika msamaha wake, ili mradi tu toba yake iwe ni nyofu. Ndugu zangu, tunapewa wito wa kujitafakari na kuzitazama njia zetu za maisha na kufanya bidii ya kubadilika pale tunapokuwa tumetenda dhambi na kuanguka. Tusibaki tumelala katika hali ya dhambi, bali tusimame hima na kuijongea sakramenti ya kitubio, ambapo Mungu Baba kwa huruma yake anapenda kutustahilisha kila mmoja ili tuwe watakatifu mbele yake, ili tuweze kustahilishwa kwa kuitikia mpango wake wa kutuumba, yaani kuufikia uzima wa milele. Kristo aliyekufa kwa ajili ya watu wote ameweka ndani ya kanisa lake milango ya msamaha iwe wazi kila siku kwa kila mtu aliyefanya dhambi na anayetaka kutubu. Analitaka kanisa lake vile vile katika sala zake, maisha yake na utendaji wake liwe ishara na chombo cha msamaha na upatanisho, ambapo ametustahilia kwa gharama ya damu yake. Ndugu zangu, Mungu ni mwenye huruma, anatupenda na kutujalia hali njema ya maisha na anatutegemeza kwa baraka zake. Yeye aliyeupatanisha ulimwengu na nafsi yake kwa kifo na ufufuko wa mwanawe, na anamtakasa mkosefu kwa huruma yake ili aishi wala asife katika dhambi zake. Tumuombe atushushie Roho Mtakatifu, atujalie sisi watu wake neema ya kutubu kweli makosa yetu na kuacha njia za dhambi na kurudi kwake. Nasi tufurahie kuishi maisha ya kumpendeza yeye. Neema na amani ya Mungu Baba na ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu ziwe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frater Innocent Mwemezi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Katoliki la Bukoba.